Kanisa laendelea kutoa kauli kufuatia yale yanayoendelea nchini. Kanisa la KKKT kupitia kwa askofu wa jimbo la Karagwe Kalikawe Lwakalinda Bagonza ameendelea kutoa matamshi na maandiko ambayo yamekuwa yakijadiliwa na kuongelewa na wengi sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Askofu Bagonza kupitia kurasa zake rasmi za mitandao ya kijamii anayotumia jina la Kalikawe Lwakalinda Bagonza PhD ameandika vitu ambavyo wengi wameviongelea. Kwanza, Askofu Bagonza ameposti picha inayomwonyesha shehe aliyekaa juu ya msikiti, lakini upande wa pili inayomwonyesha padri aliyekaa juu ya kanisa wakishikana mkono, ishara ya kwamba kuna amani au amani ipo ndani yao. Lakini pia ameposti picha ya mkuu wa polisi nchini IGP Wambura aliyosema siasa dini visitugawe wa Tanzania. Lakini vile vile ameposti maneno yaliyoandikwa na mchekeshaji Madenge yanayosema Lissu alisema atakinukisha, yupo gerezani. Sheikh kasema atakata vichwa waandamanaji. Imekuwa habari kwenye media, ana trendi, yuko kijiweni anavuta fegi na kahawa, karibu Tanzania. Lakini Askofu Bagonza akuishi hapo, akaposti pia maneno yake ambayo aliwahi kuandika, ambayo nikianukuu alikuwa anasema kwenye msiba kuna waombolezaji huwa wanaondoka na vijiko na sahani. Sitisheni matumizi ya fedha katika kuzima moto huu. Wanaoishi kwa kutegemea posho za kushughulikia wachochezi ni wezi wa vijiko na sahani msibani. Asiyetaka kujitoa akae pembeni. Lakini Askofu Bagonza akaposti video inayomwonyesha rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere akisema utamaduni wa kuficha matatizo makubwa ni tatizo kubwa ambalo lipo sasa hivi. Hebu itazame video hii hapa kwanza, alafu kisha nikusomee alichoandika Askofu Bagonza.
Kama tuna matatizo makubwa ya nchi, ni vizuri tukubali kwamba tuna matatizo makubwa ya nchi, halafu tunayazungumza katika ukubwa wake. Utamaduni ambao unauona sasa wa kuficha matatizo makubwa na kuyafanya kwamba si matatizo, ndilo tatizo moja kubwa tulilo nayo sasa hivi. Sasa haifai viongozi wetu mkasimama na kutuambia msiwe na wasiwasi, hatuna matatizo. Mtu yeyote atakayesema tuna matatizo mchokozi huyo. Sasa mimi nataka mnitie katika orodha ya kwanza ya wachokozi.
Baada ya kuposti hayo yote, Askofu Bagonza alianza kwa kuandika, tutoke chumbani tulale sebleni. Bibi wa Kijaluo alijiandaa kwa safari ya kwenda mbali kwa miguu. Usiku wa kuamkia safari alitoka chumba cha kulala na kulala sebleni, kisha akajiambia, hizo hatua nimezikamilisha, kesho nitaanzia hapa sebuleni. Taifa letu lina safari ndefu mbele yetu, tulishafika mbali, tumeporomoka na kupitiliza tulikoanzia. Ili tuweze kuanza tena na wasi viongozi wetu, tutoke chumbani tulale sebleni ili kesho tuanze safari. Hebu tujaribu haya. Akaanza namba 1, asimame kiongozi wa kitaifa atamke kukomesha utekaji, watuhumiwa wakamatwe kisheria. Kutekana ni hulka ya serikali za kihalifu zinazoongozwa na magenge ya mafisadi na madawa ya kulevya. Mtuhumiwa akamatwe, umma ujue na familia ijue, taharuki itaisha. Namba 2, tukipuuza namba 1 tunahatarisha maisha ya maskari wetu, watu wetu na hata viongozi wa watumishi wa umma. Maskari na wateule wasio waaminifu wanatumia mwanya wa kuteka ili kukomoa, kulipa visasi na kujinufaisha. Serikali ikivunja sheria inawahamasisha watu kuvunja sheria. Kumbuka, mama mkwe akikuzingua unamzingua bintie. Akaenda namba 3, tumekosana kisiasa, Tuwe na mwanzo mpya kwa kufungulia wote waliofungwa kisiasa. Siasa haijaisha, watatenda mengine, lakini kwa sasa waachie tuzungumze. Akaenda namba 4, komesha kuindana mitandaoni. Jamani, eti hata kuwa na VPN kwenye simu ni sumu? Tunazidi kulipasua taifa kwa kuindana kama digidigi. Namba 5, serikali isiyokubali kushindwa na wananchi wake haiwezi kumshinda adui wa nje. Baba akiwa mkali sana na kutoa adhabu ya kutokula, mama anawawekea chakula chooni watoto wake watundu. Serikali ikiri kwamba kuna kitu kilienda vibaya na watu wakafa, bila ukweli wanabaki na donge. Namba 6, mbwa akiiba kuku, anayelipa faini ni mwenye mbwa. Akiwa mjanja anamkamata mbwa na kumleta kwa mwenye kuku na kumtandika fimbo za kumtosha. Kesi inaisha. Kuku akishaliwa hakuna cha kubali yaishe. Serikali itafakari na kuchukua hatua kabla mwenye kuku hajadai kichwa cha mwenye mbwa. Sitamani siku hiyo. Akaenda namba 7. Kwa vyovyote vile hakuna adhabu kubwa kwa mwenye mbwa kuishi akimwogopa mbwa wake. Ni hatari zaidi mbwa akitambua kwamba mwenye mbwa anamwogopa. Amani endelevu ni pale mwenye mbwa akijisimamia na kumhakikishia mbwa kuwa madaraka yake hayatokani na mbwa, naye mbwa atakuwa mbwa bora akitambua kuwa hatima yake iko mikononi mwa bwana wake. Tusiogopane, tuheshimiane. Namba 8, watu wengi wameihoji tume ya uchunguzi. Ukisikiliza kwa kufumba macho unasikia ni tume ya kuwachunguza walioandamana. Gari letu limeibiwa, tunalitafuta mfukoni. Umo unasubiri tume ya kuchunguza walivyoandamana, wakafa, kujeruhiwa au kupotea. Mimi binafsi shida yangu ni viapo vyao visivyooza. Juzi nusura mmoja bambiko uhaini kwa kiapo cha JKT, sembuse hawa majenerali, ma IGP, majaji na kadhalika. Nitawashangaa wakijiona wako huru. Akaenda namba 9. Kwa kuwa tunaamini fedha inashawishi watu kufanya wasichopenda kufanya, basi tuache kutumia fedha katika vikosi kazi vilivyosambaa nchi nzima. Havina uratibishaji mpaka vinavalisha watu misalaba, rozari na makanzu ya mashehe na kuwaita viongozi wa dini. Tumeshatenda dhambi mbaya ya kuua. Tusifanye kufuru kwa kutumia dini kusafisha uchafu wetu. Kuna siku shehe atapiga alama ya msalaba msikitini. Namba 10, kuna kilio na kijembe kimezoeleka masikioni, kinahusu watu walio nje kuwa ni wachochezi, kina kasoro nyingi na shauri kiachwe. A, watu si wajinga kushawishiwa wasichopenda. Kama huamini nawe washawishi wa kufuate wewe. B, siyo sifa njema kuwa na wakimbizi nje. Tuifanye nyumba yetu kuwa ya wote, wema na wakorofi. C, kubaki ndani si kigezo cha uzalendo. Kuna mijizi, mifisadi, michokoraa, miuza siri za nchi na mirafi imejaa humu ndani. Mwisho, tumeumizana na kuliumiza taifa letu. Haitakuwa rahisi kurudi tulivyokuwa. Tunahitaji kukubali ukweli ndipo tusonge mbele. Tutajidanganya tukifikiri kuwa baba huwa hashindwi kesi na watoto wake. Gen Z ni kizazi kingine. Naliombea taifa langu na waombea hata waliofika kuniteka wakakuta sipo, wasikate tamaa. Narudi upesi. Kama kutekwa kwangu kutarejesha taifa langu nililolipenda na kulitumikia kwa moyo wangu wote, niko tayari. Mtazamaji wangu, hayo aliandika askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri KKKT Kalikawe Lwakalinda Bagonza, ambaye haya ameandika kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii Facebook, X, lakini pia Instagram. Na hii ni kauli ya kiongozi wa dini mkubwa tu ambaye huyu ni askofu wa jimbo la Karagwe. Na sisi ni kazi yetu kukusogezea kila lile linalotokea. Kwa lolote tuachie comment yako hapo chini, lakini pia kisha umesubscribe ili usipitwe na taarifa zetu.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
MSETO Media, we connect everywhere.